Yes, nimeipata hiyo taarifa ya Simba kumsajili Naby Camara. Unajua Naby Camara ni miongoni mwa wachezaji ambao waliingia Simba pale kwa majaribio ambao mwalimu alikuwa anajaribu kuangalia kama wanaweza kufiti katika hiyo mbavu ya kushoto. Aliingia Naby Camara pamoja na Ernest Malonga.
Malonga kutokea Coast, eh?
Bwana yes, bwana mdogo amepita Coast, amepita Singida Black Stars pia, ni raia wa Kongo. Sasa so far mwalimu ameangalia uwezo wa Naby Camara na Malonga, akaona Naby Camara anamfaa zaidi kuliko Malonga. Na nitakwambia kwa nini. Naby Camara ana uwezo wa kucheza kwenye position tofauti tofauti zaidi ya moja. Anaweza akacheza kama beki wa kushoto, anaweza akacheza kama kiungo wa kati, lakini pia anaweza akacheza kama central midfielder kwa namba 8, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10 attacking midfielder. Kwa hiyo umeona ana advantage ya kucheza katika position nyingi kuliko Ernest Malonga. Kwa hiyo mwalimu ameangalia hicho kwamba ikitokea labda katika eneo la kiungo Ngoma amepata majeraha, Alassane Kante amepata majeraha, Naby Keita anaweza akabadilisha majukumu na akacheza katika hilo eneo na bado akakupa kile ambacho unakitaka. Lakini kitu kingine kwenye modern football tunaamini kwa fullback ambao wana uwezo wa kuzuia mashambulizi lakini pia wana uwezo wa kupeleka mashambulizi. Sasa Naby Camara ana uwezo huo. Uwezo ambao kama kwa hapa Tanzania unaweza ukamtaja Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo huo wa kuzuia mashambulizi lakini pia kupeleka mashambulizi. Lakini pia unaweza ukamtaja kama Shomari Kapombe. Kwa hivi karibuni amekuwa mchezaji wa namna hiyo, amebadilika, ana uwezo wa kuzuia lakini pia akahusika katika sehemu ya kupeleka mashambulizi lakini pia kushambulia nafasi. Barani Ulaya utamgusia Ashraf Hakimi. Amekuwa bora sana katika maeneo hayo, eneo la offensive pamoja na defensive. Lakini pia utamgusia Nuno Mendes, mchezaji wa PSG pia amekuwa na uwezo huo. Kwa hiyo katika modern football unamtegemea fullback awe na uwezo wa kuzuia lakini pia wa kupeleka mashambulizi.
Na tumeona nafasi hiyo alikuwa anacheza Zimbwe Shabalala kwa kipindi kirefu zaidi tangia ameitumikia timu ya Simba. Kwa sifa hizo, uwezo wa Shabalala, unaona kwamba Simba kabisa wamepata mtu sahihi ambaye anakwenda kuvaa mikoba ya Shabalala, lakini hapa Simba bado kuna beki bwana mdogo ambaye ametokea pale Namungo.
Yes, uwezo ukasema moja kwa moja anaenda kuvaa mikoba ya Mohamed Hussein, hasa ukizingatia kile ambacho Mohamed Hussein amekifanya pale Simba. Tayari kuna gap kubwa ambalo ameliweka. Na kama Camara anakuja inabidi aanze kustruggle sana hasa kwenye kuhakikisha kwamba mapungufu yaonekane katika ile nafasi. Hawezi kuliziba moja kwa moja kwa sababu uchezaji wa Mohamed Hussein na Camara wanatofautiana, lakini ana uwezo wa kucheza na kutoonyesha upungufu katika lile eneo. Ata struggle kwa muda mfupi, lakini kwa baadaye kama consistency yake akikopi na kupaste kile ambacho alikuwa anakifanya Sfaxien, lakini pia hata kule Qatar, basi anaweza akawa ni advantage kwake kwa kuweza kufanyaje, kwa kuweza kuclick na kucheza katika lile eneo.
Ah, okay, sawa. Mtani amezungumza kuhusiana na ubora wake. Sasa tumeona kocha Fadlu anaingiza zaidi damu changa ndani ya Simba. Hata huyu beki ambaye unamzungumza hapa ni damu changa. Nini ambayo anakwenda kusuka bomu la namna gani? Simba amestruggle sana kupata kikombe cha NBC, lakini pia vikombe vimekuwa mtihani sana kwenda Msimbazi.
Yes, unajua damu changa faida yake ni kwamba unatengeneza future project. Yaani umtumii kwa misimu miwili mitatu ukamwacha. Unaweza ukamtumia hata kwa misimu minne mitano endapo atakuwa fit. Kwa hiyo ni advantage ya kwanza. Lakini pia damu changa mara nyingi ni ngumu sana kukutana na majeraha ya mara kwa mara kwa sababu mwalimu anapomsajili mchezaji kwenye kikosi anatamani kumuona akiendelea kucheza kwenye michezo yote. Sasa mara nyingi damu changa ni ngumu sana kupata majeraha, wanakuwa kidogo ni komavu kuliko ni mtu ambaye umri umeenda. Mtu ambaye umri umeenda akigongwa mara mbili mara tatu tayari majeraha yamemkamata. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo faida ambayo mwalimu pia anaiangalia kwamba anaweza akamtumia kwa muda mrefu, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kiwanjani karibia kila mchezo pasipo kupata majeraha.
Simba ina idadi kubwa sana wachezaji wa kigeni. Kwa upande wako kama mtani Joktan, unaona kabisa wachezaji gani ambao wanakwenda kupungua na wengine kuingia kwenye kikosi cha Simba?
Yes, mpaka sasa hivi
Pamoja mpaka hivi sasa tunafahamu Ngoma kaondoka, na baadhi ya wachezaji wengi zaidi wa kigeni wameondoka, lakini kuna bado nafasi Mpaka hivi sasa Simba wachezaji wengi zaidi wa kigeni. Wewe unaona nani ambaye anaondoka na wengine anakwenda kuingia? Na kwa nini aondoke Simba?
Mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo Simba wanaendelea kufanya usajili, unaiona namba ya Joshua Mutale kuwa ngumu pale Simba, kwa sababu hata kwa msimu uliopita amekuwa akistruggle sana kupata nafasi kutokana na kwamba leo atakupa performance nzuri, lakini kesho atakupa performance nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambayo amekuwa akistruggle nayo, na mwalimu kuna muda ulikuwa unamuona anamweka bench, anaopt kucheza na wachezaji wengine. Kwa kwangu mimi hata kwa msimu huu kutokana na kile ambacho amekifanya msimu uliopita, sidhani kama atakuwa na uwezo mkubwa wa kumshawishi mwalimu aweze kubakia kikosini. Kwa mchezaji wa kwanza nitakwambia ni Joshua Budo Mutale.
Mutale.
Yes, lakini mchezaji mwingine ambaye naona hatihati yake, na hii ni kutokana na ongezeko la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah amekuja katika eneo la ushambuliaji na mwalimu akiangalia kwa muda mfupi ambao alimpa nafasi Dese Mukwala akaonyesha magoli 13, lakini pia kwa muda mfupi ambao Mukwala amecheza Singida Black Stars ameweza kuonyesha, lakini pia kwenye pre-season ni miongoni mwa wachezaji ambao wameanza moja kwa moja kwenye kufunga. Kwa hiyo naiona nafasi ya Leonel Ateba pale Simba inawezekana ikawa ngumu, na ikitokea Simba watakamilisha usajili wa mchezaji wao ambaye anatokea South Africa Neo Maema kujiunga na Simba.
Kwani Neo Maema bado maana semaji aliwaambia wana Simba mwangalieni mchezaji wetu kwenye michuano ya CHAN.
Yes, ni mchezaji ambaye anatajwa Neo Maema na amekuwa na kiwango bora sana kwenye michuano ya CHAN. Kwa kama mambo yataenda vizuri kwa upande zote, kwa maana Simba na klabu ambayo anatoka Mamelodi Sundowns, lakini pia Mamelodi tayari wameshaandika wakala wa kumwaga Neo Maema kwenye klabu ambayo anaenda kuchezea. Kwa unaona kuna possibility kubwa sana ya Neo Maema kutua Msimbazi.